Na Nabii Joshua Chris hapa. Je, wajua utabadilisha hali zote ngumu zinazoendelea kwenye maisha yako kwa matamko? Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, kuna nyakati utajikuta umepita kwenye mazingira magumu. Kuna situations, hali ngumu unakabiliana nazo. Ninajua unatakiwa ufanye yote unatakiwa kufanya ili uweze kutatua ile hali ngumu unayoipitia, lakini nataka ujue ya kwamba matamko yatakayokuwa yanatoka kinywa chako yataamua ikiwa ile hali itabadilika ama haitabadilika. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule pale wa tatu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ikawa ukiwa. Zinatajwa hali tatu ngumu pale. Nchi ikawa ukiwa, tena tupu, na giza lilitanda juu ya nchi. Hizi ndio hali inawezekana kabisa unazipitia mtu wa Mungu, lakini tuangalie Mungu alibadilishaje ile situation ngumu. Neno la Mungu linasema Mungu akasema iwe nuru, giza likaondoka. Hivyo mimi na wewe tunakubaliana lile giza ambalo linawakilisha hali ngumu ya kishetani iliyotanda kwenye nchi iliondolewa kwa tamko. Lakini baada ya hapo Biblia imetuambia nchi ilikuwa tupu, vitu vilirekebishwa, vitu vilirejeshwa, vilipelekwa vipi kwenye nchi? Maandiko yanasema Mungu akasema ardhi na itoe mche, ardhi na itoe kiumbe. Matamko yaliifanya nchi iliyokuwa ukiwa ijawe na vitu. Maana yake nini? Matamko yatabadilisha situation ngumu ikarudi kuwa situation njema. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza mstari wa 25 na 26, baadaye Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mtu wa Mungu, napenda uelewe, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maana yake kama Mungu alibadilisha situation ngumu kwa matamko, maadamu wewe una sura na mfano wake, na wewe pia utabadilisha hali ngumu unazozipitia kwa matamko yako. Bahati mbaya sana watu wakipita kwenye hali ngumu wameshindwa kufahamu kweli hii, wameendelea kutamka negative zile hali ngumu, licha ya bidii zote zimeshindwa kuondoka. Ninasema hivi, matamko kutoka kwenye kinywa chako yatabadilisha kila situation ngumu unayopita na mambo yakakaa sawa. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu alipokutana na giza na utupu alibadili kwa kutamka, na wewe hii hali ngumu uliyokutana nayo utaibadilisha kwa matamko yanayotoka kwenye kinywa chako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, matamko yoyote yaliyowahi kutamkwa na mtu wako huyu, matamko negative yakasababisha hali ngumu anayopitia izidi kuwa ngumu, ninayafuta matamko hayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu, ile roho ya nguvu na roho ya ujasiri iingie ndani ya mtu wako huyu katikati ya situation ngumu anazopita. Mpe uwezo e Mungu wa kutamka ushindi, mpe uwezo wa kutamka matamko yatakayobadilisha hali anayoipitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.